Mimi kwa jina naitwa Limbu Kwala, ni mkazi wa hapa Runzewe. Nilinunua mawe ya milioni 9. Niliponunua yale mawe ya milioni 9 nikapeleka kusaga. Nimemaliza kusaga nikayaleta mwaloni ili kusudi niyaoshe yale mawe. Nimemaliza kusaga hivi, baadaye wakaja maaskari wakabana mlango wa kwanza na mlango wa mbele. Baadaye wakaniambia hivi, haya mawe tuna mashaka nao. Nikawaambia hivi, haya mawe nimenunua, nina listi hili hapa. Yale mawe yakapelekwa kituoni. Tulikuwa na wale wa madini. Wa madini wakaangalia wakakuta mawe yako safi. Baadaye wale maaskari wakasema hivi, ulale wewe leo kituoni hapa, halafu kesho tutakuachia. Na kweli nikalala kituoni pale. Kesho yake nilipoachiwa yale mawe sikuyachukua, ule unga sikuuchukua, mpaka sasa hivi sijachukua ule unga. Na miezi karibia mitatu sijachukua huo unga.
Limbu, juu ya unga wa dhahabu, natumai mmezungumza na OCD. OCD, natumai mmezungumza naye. Naomba nikuachie ulifuatilia, lakini nitaomba nipate taarifa yake kupitia kwa mkuu wa mkoa ndani ya wiki moja. Limbu, jambo lako nitalisimamia la unga wako wa dhahabu uliosagwa, kujua kuna changamoto gani. Talisimamia kwa hatua zote kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa na OCD kwa pale. Ni kesi moja. Ni kesi moja. Jumatatu naomba muende kwa OCD wote wawili. Nendeni kwa OCD, mtapata mrejesho kupitia kwa mkuu wa mkoa baada ya kazi ya OCD kukamilika.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.